Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi imeendelea kutekeleza kwa vitendo dhamira yake ya kuimarisha huduma za afya kwa wananchi. Miongoni mwa mafanikio makubwa yanayoonekana wazi ni ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Pangatupu ambao umeleta matumaini mapya kwa wakazi wa maeneo ya karibu na eneo hilo. Uwepo wa hospitali hii umechangia kupunguza umbali wa kufuata matibabu na kuokoa maisha kwa kuwa huduma zinapatikana kwa haraka zaidi.
Tukitizama hapo awali walikuwa wanafata huduma vituo mbali sana, lakini kwa sasa hivi alhamdulillah, maendeleo yalipokuja hapa kidogo hospitali yetu hii nao wamenufaika nao. Na tukitizama umbali ambao wao walipotoka, mfano kama tukichukua watu wa Donge, watu wa Donge kituo cha afya chao kiko mbali sana. Kwa hiyo walikuwa wanapata tabu sana, tena tabu sana, mpaka wanalazimika kuja Sakafuni. Na ukitizama Sakafuni ni hospitali ndogo, lakini kujengwa hizi hospitali kubwa ni kidogo afadhali na nafuu sana, na watu wengi tofauti wanakuja na kutoka sehemu mbalimbali, kama mfano Bumbwini kule, wenzetu wa Zingwezingwe, Mahonda, hata na Wadonge pia. Hiyo ndio idadi kubwa ambayo katika wagonjwa wanaokuja katika hospitali yetu hii.
Sema hapo awali ilikuwa mtu anaweza akatoka Bumbwini aende Kivunge au aende Mnazi Mmoja, au kwa mfano anatoka Mahonda aende Kivunge ama Mnazi Mmoja, lakini sasa hivi watu wa Bumbwini, Mahonda pamoja na Donge, Kazole, Kitope, wote hao wanakuja katika eneo letu kupata hizo huduma. Kwa hiyo imewarahisishia wananchi pia.
Ukiangalia zamani tulivyokuwa na masuala ya afya, tulikuwa tunahangaika sana. Hospitali ilikuwa moja, mbali, dawa hakuna. Watu walikuwa wanakufa njiani kwenye magari, wanazaa kwenye magari, maana hata barabara zilikuwa mbovu. Kwa hiyo kuifikia hospitali moja na ukenda unalala chini, wagonjwa wanalala chini. Lakini sasa hivi alhamdulillah, viongozi wetu wametuona, wamefanya kitu kizuri kwa hili la afya, kwa kweli wamelifanya vizuri.
Hospitali ya Pangatupu imejengwa kwa viwango vya kisasa ikiwa na uwezo wa kutoa huduma mbalimbali muhimu zikiwemo za afya, huduma za mama na mtoto, upasuaji, maabara, huduma za dharura na kliniki za kawaida.
Ilianza mnamo mwaka tarehe 15 mwezi wa kwanza 2024 kwa huduma kama zifuatazo. Tulianza na huduma ya emergency, yani huduma ya dharura, outpatient wa huduma ya wagonjwa wa nje, sehemu ya maabara, laboratory, pharmacy pamoja na sehemu ya mionzi. Baada ya hapo, mnamo mwezi wa tatu 2024 tukaanza huduma ya mama wajawazito kupokea, yani huduma ya kuzalia, maternity ward. Kwa bahati nzuri tulianza na wazazi 6, wazazi wawili wakajifungulia hapa na wazazi 4 tukawapa rifaa kwa vile ilikuwa bado hatujaanza huduma ya dharura ya upasuaji. Kadri tunavyoendelea mpaka leo 2025, kwa kweli namba ya wazazi imeongezeka kutoka namba 6 mpaka sasa hivi tuna wazazi wote wanaokuja 120 mpaka 130. Hivyo ni mafanikio kwa sababu tunapokea kutoka sehemu mbalimbali. Wanakuja wazazi kutoka Mahonda, Kitope, Donge, Pangatupu yenyewe, Bumbwini na sehemu nyingine za jirani. Kwa kweli ni matarajio mazuri au mafanikio mazuri, tumewasaidia kwa hali ya juu.
Kadri siku zinavyoenda mbele, huduma zinaboreshwa. Kwa sasa tuna huduma nyingi kwenye hospitali yetu, tukiachilia zile huduma ambazo tulianza mwanzo, lakini kwa sasa tuna huduma za wagonjwa wa ndani, yani inpatient department. Tuna huduma za mazoezi ya viungo kule. Vile vile tuna huduma za mama na mtoto, tunamaanisha wamama kujifungua, pamoja na huduma za upimaji za watoto wachanga na watoto chini ya miaka 5. Kwa sasa huduma zimepanuka zaidi. Awali tulikuwa hatuna huduma ya upasuaji, lakini kwa sasa wakina mama ambao wanakuja, ambao wanahitaji huduma za upasuaji zinafanyika hapa hapa katika hospitali yetu ya wilaya ya Pangatupu, Na tofauti na ilivyokuwa mwanzo, tulikuwa tukishamjua kwamba huyu anahitaji huduma ya upasuaji, tulikuwa tunampeleka Kivunge ama Mnazi Mmoja, lakini kwa sasa tunafanya hapa hapa hospitali yetu ya wilaya ya Pangatupu.
Ujenzi wa hospitali ya Pangatupu ni ushahidi wa wazi na namna serikali inavyotekeleza kwa vitendo ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kuwekeza katika sekta ya afya na kuhakikisha kila mwananchi anapata huduma bora bila kujali hali yake ya kiuchumi au mahali alipo. Hatua hii inaakisi kwa kina dhamira ya Rais Dr. Mwinyi ya kujenga Zanzibar yenye huduma bora zenye kugusa maisha ya watu kwa vitendo.
Licha ya kunufaika tu kwa wananchi wa kupata huduma na matibabu na vitu mbalimbali, na sisi pia tumenufaika kupata ajira mbalimbali, unesi, udaktari na vitu vingine.
Namtumia salamu, nampongeza sana na nimwambia hakuna shaka, mitano tena, mitano tena mheshimiwa.